Ayuha almuslimun, tufahamu ya kwamba tunapozungumzia masala ya kuwa al-ainu haq, haimaanishi ya kwamba lile jicho ambalo linamsibu mwanadamu na kumletea madhara, yule aliyemsibu mwanadamu kwa jicho lile ni alama na ishara ya kwamba ni mtu mwovu au ni mtu mbaya au mtu mwenye uadui. Kalla, lile jicho ambalo linaweza likamsibu mwanadamu linaweza likatoka kwa mtu yoyote, na anaweza kuwa ni rajulun salih, hata ni mtu mwema pia, kwa sababu na kwa dalili na kwa ushahidi wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba mambo haya yametokea baina sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo yametokea wakati wa Mtume baina ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Siku moja sahaba wamekwenda pahali ili kuoga. Alhadith inda Ibn Majah wa ghairi bisnad sahih. Sahl bin Hunayf radhiyallahu anhu katoa nguo zake akaingia ndani ya maji. Wenzake wako hapo na yeye wameingia pamoja katika lile chimbuko la maji au dimbwi la maji kuoga. Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu aliyekuwa naye akaona mwili wa Sahl. Alikuwa ni kijana mwenye mwili mzuri, mweupe, ngozi nzuri, rangi nzuri, ikampendezea. Akasema, ma raaitu jildan qat wala jilda mukhabbaa, sijawahi kuona mwili mzuri kama huu. Hata mwili wa mwanamke msichana ambaye yuko ndani nyumbani sijawahi kuona kwamba ana mwili kama huu ulivyo mzuri. Pale pale hamna madakika, Sahl bin Hunayf saqata maghshiyan alayhi, akaanguka akagonjeka kuanzia dakika hiyo. Jamaa anatafuta tiba hamna, wanatafuta tiba hamna. Mwishowe wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbaruhu bima hasal, kaenda kumwambia ya Rasulullah, mambo yaliyotokea ndio haya, njoo umwangalie Sahl, hali yake taaban, hali yake ni ngumu, tumemwangalia kila namna, hatujaona nafuu yoyote katika mwili wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawauliza, hal tattahimuna ahada, je, kuna mtu ambaye mnamshuku? Qalu na'am ya Rasulullah. Nadhara ilayhi Rabi'a, Amir bin Rabi'a alimtizama na akasema yale aliyosema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ituni bi, nileteni Amir. Amir bin Rabi'a rajulun salih, sahabi min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya Amir, alama yaqtulu ahadukum akha, ni kitu gani kinachomfanya mmoja wenu atake kumuua nduguye? Hala idha raaita ma yu'jibuk, kwa nini pale unapoona yale yanayokufurahisha usiseme barakta, usiombe baraka? Ndio hapa tukawaambieni mwanzo wa khutba kwamba yule anayeona kile kinachomfurahisha anatakiwa amuombee yule mwenye ile neema baraka, aseme barakallahu lak, barakallahu fik, au Allah akubariki. Tofauti na vile ambavyo inavyojulikana watu wanasema sema mashaallah. Mashaallah yaquluhu sahibu ni'ma, yule mwenye neema ndio anayesema mashaallah la quwwata illa billah. Yule mwenye kuona ile neema ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amir, mbona usingembariki? Ungembarikia pale mwili wake. Akamwambia barakallahu fi jismik. Akamwambia Amir, ighsil lahu, nenda kaoshe viungo vyako vya mwili, ili maji yale ambayo unayooshea nayo viungo vya mwili aje amiminiwe Sahl ibn Hunayf, ndio iwe dawa yake. Akaondoka pale Amir radhiallahu anhu, kenda kaosha mikono yake, visukusuku, magoti na atraf alyadain, wa fi dakhlati izarihi radhiallahu anhu. Maji yale akaletwa katika chombo akamiminiwa nayo Sahl ibn Hunayf radhiallahu anhu, fashufi pale pale akasimama kaan lam yakun bihi shay. Haya ndio maana ya yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, wa idha stughsiltum faghsilu, na pindi mnapoombwa kuosha viungo basi muoshe. Na mnapoomba kuosha viungo Ni pale yule mwenye lile jicho ikiwa anajulikana kwamba huyu ndiye aliyesababisha hili jicho. Kaja mtu pale kakuona na neema, kaja mtu kakuona na mwili mzuri, kaja mtu kaona kadhaa, kaona kadhaa, akasema lo, namna hii maneno kama haya sijaona mimi kama hivi. Baadaye siku ya pili, siku ya tatu yakatokea aliyotokea. Sasa wewe utakuwa unafahamu kwamba al-ain, yule mwenye lile jicho ni mtu fulani, utakwenda utamuomba. Sasa Mtume amri yake ni kwamba mnapoombwa kuosha viungo muoshe, wala usishindane. Usiseme sio mimi, wala sikumaanisha vibaya, wala haimaanishi kwamba wewe ni mtu mwovu au mtu mbaya mwenye uadui. Yametokea min khairi nas sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullah Yaqub alayhi salam alipowatuma watoto wake, watoto wa kiume ambao walikuwa ni wengi, ambayo katika hali wakati huo katika historia hayakuwa ni mambo ya kawaida. Allah jalla jalalu amruzuku mtu watoto wa kiume 10 na shabab fi unfuani shababihim, vijana walio barobaro wana nguvu, 10 na timu nzima hiyo. Nabii Yaqub khafa alayhi salam, akawaambia ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Mnapoingia Misri muingie katika milango mbalimbali. Ulama tafsir wanasema khafa alaihim al'ain, aliogopea isije jamaa wakawaona wanaingia familia ndugu pamoja 10 na mashabab, kila moja na jicho lake. Akawaambia wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah. Hayo ni mambo tu yako katika nafsi yangu, lakini kama kuna hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala itapita, itabidi ipita. Ayuha almuslimun, ni tufahamu ya kwamba pamoja na haya maafa ambayo yanatokea ya macho, pamoja na kwamba al-ainu haq, pamoja na kwamba jicho linamtia mwanadamu kaburini na linamtia ngamia katika sufuria ya moto, pamoja na haya yote tuelewe ya kwamba mbele ya jicho kuna qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati wowote jicho haliwezi kupita qadhaa ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo mwanadamu pindi anapozingatia kwamba kuna jicho, aelewe kadhalika kwamba kuna qadhaa, wala asikae mwanadamu kuingiwa na wasiwasi na tashwishi katika kila jambo, akawa anafikiria macho ya watu, jicho la mtu, jicho la kadhaa, jicho la kadhaa, huku amesahau qadhaa na qadar ya Allah jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika qawaid za aqida, katika misingi ya aqida, kwamba hakuna jambo ambalo linamsibu mwanadamu illa ma katabahu Allah, isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuliandika. Ndio maana Qur'an ikatuambia ya kwamba hata wachawi ambao ni waovu zaidi kuliko wale wenye macho, hata wachawi nao kadhalik, wama hum bidarina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawawezi kumdhuru mwanadamu yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qadar ya Allah subhanahu na qada, ndipo uchawi uweze kumsibu mwanadamu. Kwa hivyo kadhalika jicho nalo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe mwanadamu usije ukajitia katika ugonjwa wa wasiwasi na shida za kutafuta macho ya watu, hapa sije nikaonekana na jicho, hebu tupite hapa, hebu tuingie hapa, ikawa wewe watoka usiku usiku unajificha kwa ajili ya macho ya watu. Laisa hadha min haji alislam. Haya kadhalika si katika mafundisho ya Kiislamu. Ukishatawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umechukua kinga ya Allah jalla jalalu, umesoma adhkar, umejihami na umeficha yale ambayo umeweza kuyaficha kwa watu, fatawakkal ala Allah, mengine ni qadari Allah subhanahu wa ta'ala wa qada'u.